Wa kupanga kwamba katikati tuweke ambazo tumeleta, alafu huku tuweke hizi, katikati tuweke hizi. Nani aliyefanya? Kwa sababu hata huku mpya replaced, mpya replaced, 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 replaced. Kwa akaja hizi hapa zote zikawa replaced, hapa zikawa mpya, hapa akaweka moja, akaweka moja, replaced, replaced, na akaenda huku ikawa replaced. Huku mwisho kabisa.
Nafikiri labda alikuwa anapitikia yale machupa ambayo zimechomolewa. Labda.
Ni mlinzi.
Ah, sio mlinzi. Alikuja kwa zamani.
Huyo unayemwita nani?
Yuko wapi mlinzi?
Ah, rafiki yangu hapa.
Wa nini?
Alikuwa amenishikia simu.
Hauna simu nyingine ndogo?
Hapana, sina.
Ah, kwa sababu utaondoka nao. Nenda tu.
Njoo, njoo, njoo. Na wewe mlinzi.
Rafiki yuko wapi?
Na wewe nenda kule.
Rafiki Yero.
Mchaji. Mchaji. Wewe wa mfumo. Tehama. Tehama, Tehama, tehama.
Nenda kule.
Huyu rafiki wa huyu yuko wapi? Wale wa kompyuta waliokuwa wanahojiwa hojiwa wote wale.
Na simu, na hata simu ya huyo chukua. Simu ya huyo. Ya huyo huyo.
Wewe
Mtu wa manunuzi, katibu wa afya, idara yote ya manunuzi, idara ya tehama, idara ya afya. Wasimame
Sawa.
wote. Na kusimama ni pamoja na kuwaondoa hapa. Tuna maafisa tehama kwenye halmashauri. Leta watu watakaofanya hiyo kazi ya mfumo.
Sawa.
Waje watu wapya ambao watafanya kazi ya ufungaji wa mfumo wa hapa. Sasa yule ni kwamba anasimama, mtafutie sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi kwenye halmashauri.
Sawa.
Ili hapa waje watu wapya. Idara ya manunuzi, katibu wa afya, eneo la tehama. Kwa sababu hii ni syndicate. Tutakuwa tujatibu tatizo. Lakini ukiacha professionalism ya madaktari wetu walioko hapa, wale nani professionals ambao maeneo yao yanahusika na haya mambo, twende kuchukua hatua. Ikiwezekana hatua zi involve transfer ya watumishi hapa. Kwa wale ambao nani professionals. Kwa wale ambao nani professionals. Siamini kwamba kuna daktari wa miaka 7 kwenye chuo anaweza akawa mwizi wa kompyuta. Hapana. Siamini. Nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba tuna daktari professional anaweza akawa mwizi wa laptop. Siamini. Hawa wenzangu hawa ambao tunawaleta hapa na sasa ndio hiyo biashara hiyo. Lakini pia kwenye eneo hili sasa intern wasimame. Intern wote wasiwepo. Kwenye hizi idara zetu za manunuzi si wapi, intern wale wasiwepo na tehama. Ili sasa tukitaka kuleta intern hapa ni vizuri tuwafanyie vetting. Vetting watu huko wanakotoka. Tuwafahamu. Kweli ataomba intern, atakuja, twende kwenye utaratibu tuveti watu wanaokuja hapa. Kwa sababu tayari tumeshapata challenge. Hata kama ni mtoto wa mtumishi mwenzetu, tufanye vetting. Kwa sababu vinginevyo hapa utakuja kwa abuse professionals za madaktari hapa. Kwa sababu daktari anakuja hapa na laptop yake, kesho imeibiwa. Kwa hiyo wasimame. Lakini la pili, vyombo vyetu vya uchunguzi from now, watu wote ambao wanahusika, idara ya manunuzi, idara ya afya, wale watu wa mfumo kwa maana ya tehama, na watu wote ambao toka kwenye wizi wa kompyuta zile mbili, kwenye wizi wa monitor, kwenye wizi wa TV, wale watu wote tuchukue maelezo. Lakini baada ya hapa, CBM, duka ambalo limetoa guarantee ya kuwapa hawa TV za milioni 15 bila maandishi, bila chochote, lifanyiwe upekuzi na mwenye duka achukuliwe maelezo. Hiyo nia njema ni njema kweli au hawa ni sehemu ya biashara kwenye duka lake, kwamba TV zetu zimetoka hapa, kwa TV unazoona hizi ni quality, zimeenda kule zimekuwa replaced na milioni 15 akazitoa bila maandishi yote, na akamwambia tutaanza kulipa mwezi wa 11, na mwajiriwa ni huyu na wenzake wote ni intern wa shilingi 300,000, watalipaje? Tuijue hiyo nia njema ikoje.
Ndio mheshimiwa.
Yule kijana mwingine yupi?
Huyu kijana ni ndio aliyeuza.
Hebu njoo bwana. Wewe uko pale dukani.
Ndio.
Wakati wanakuja ulikuwepo.
Ndio.
Maelezo yalikuwa ni nini?
Kwamba walihitaji hizi TV kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao biashara, wakatuambia wanahitaji hizi TV, watatuletea document kwa maana ya zile quotation tuzijaze, lakini tutoe kwa ni mzigo, ndo wataandaa hizo document tuzijaze baadaye, lakini hawajaleta mpaka sasa hivi.
Walichukua TV mwezi gani?
Sina kumbukumbu vizuri, lakini nadhani ni miezi miwili imepita au mwezi mmoja, Miezi miwili imepita.
Imepita. Waliweka advance payment yoyote?
Hapana. Ndio.
Ninyi mtu akija pale akihitaji TV za milioni 15 unaweza kumpa?
Hapana.
Hiyo nia nzuri ilikuwa ni nini?
Kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi. Ndio.
Kwa ukawapa mzigo wa milioni
Ndio. Hiyo pisi 15 ambazo
pisi 15 ambao thamani yake ni shilingi ngapi?
Kwa sababu kila TV ni 750,000.
Aina hiyo unauza 700,000 Aina hii pale kwako unayo?
Na nusu. Zipo pia.
Shilingi ngapi unauza?
Sasa sina kumbukumbu vizuri kwa hizo. Lakini tu supply pisi 15 zile ndio ilikuwa 750,000.
Ila aina hii pia pale zipo.
Zipo pia.